Little money.
Money for what?
She can take her away home. She's not going to use my car again. No, no, no.
Heto.
Take a cab.
Sasa unaona venye umenifanyia?
Mimi si mwenye shida hapa.
No, no, no. Take a cab. As we conclude the shit here.
Kama tungesimama hapa, imagine hizi vitu zote hazinge happen. Sasa nasikia nikiwa destroyed. Please usichukue gari yangu.
No, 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 no. I'm giving you.
Don't take my car.
I have.
Sasa nitakuwa ninatembea ninaenda.
I'm paying Uber for you. Don't you hear? Allah, who are you?
Please babe, don't do that to me.
Take your money. Yeah, you have it.
Don't do that to me.
You have my money. Just look at your screen.
I don't, sitaki hii pesa. This is not worth what you have been doing to me.
No, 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 no. No, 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 no. There's 3,500 for your cab
Hey, mister.
to Roysambu. Thank you.
Hey.
Ni plans tu. Hivyo ndo sahi kuko.
What do you mean sa hivyo ndo kuko?
Hivyo ndo maisha una survive sasa. Una survive tu hiyo.
Okay, how did you meet with this man?
Unatafuta all means za kusurvive. Tuli meet na yeye kupitia my aunt anaitwa Naomi.
The one mwenye tumeona ni business partner wake.
Wanafanya kazi na yeye. Yeah.
Alafu?
Sasa unajua sasa ni mtu akona pesa. So my aunt nilikuwa naenda kumtembelea hapo kwa job. So my aunt venye alikuwa ananiambia, unaona venye sasa alikuwa anaona dem meang, ako humble, ako mcool, akaona akiweza invest na huyu dem tunaweza enda mbali, unaona? So my aunt akaniambia anaweza nifanyia kone, juu sasa obvious wako age moja.
Connection.
So mi akonanga mimi naweza ka win heart yake haraka. So hiyo kwa kumeet na yeye tukaanza kuhook up sasa na huyu mzae, unaona? So hapo akanipenda na tukaanza ku make plans. Sasa auntie yangu ndiye alikujanga na hiyo plan ya tukiweza mwekea hiyo poisonous liquid atafanya nini, atadedi aniachie hizo mali zote, unaona?
How about ulikuwa unajua ako na familia? Ulikuwa unajua ako na familia?
Okay, sikuwa nimemuuliza about familia cause nilikuwa nafikiria kwa mind yangu anaweza kuwa na familia.
But ulikuwa unajua. Auntie yako hakukuambia?
Auntie yangu hakuwa na haja na nijue mambo ya familia, yeye alikuwa na haja tupate hizi properties.
So she was also using you.
Alikuwa pia ananitumia ndo tupate hizi properties.
Lakini si wewe ulikubali?
Nilikubali kwa sababu life, unaona venye economy inakaa saa hii. Mi unajua anajua sina mtoi but niko na mtoi.
You have a kid?
I have a kid.
Na yeye ajui.
Sasa mtoto wangu atakula nini? Atakula nini nisipofikiria hivyo? Lazima nitafute juu ya mtoto wangu. Unaona? Me don't care about yeye kukuwa na familia ama nini. It's all about me and my life. Kwa sababu hivyo ndio kuko.
Na sasa this plan ulikuwa unaona ita stick. Okay, mimi I came in.
Acha ni wewe umeingilia hii plan, tulikuwa tumebakisha hivi deal kidogo hivi. Mali iko yangu, pesa iende.
Pesa iende.
Lakini sasa unaona
And he's a nice man. Why would you do that to him?
hakuna nice men kweli hapa kwa hii dunia.
He's according to wenye nimesikia, analipia sister yako shule, amekukombolea apartment, you have a car, you have a job.
Maybe akimalizana na mimi angeenda kwa mwingine afanye the same same thing.
2 years. Damn, 2 years.
Si nijue venye mimi nimekwanga nikimuweka, unaona? Tumekwanga tu.
Okay, what I know, you cannot pretend for so long. That's one thing that I know. Mumekuwa naye for 2 years. Amekufanyia everything that you've wanted. According to even what I saw, this man respects you.
Yeah.
Huku unaona hiyo?
Anani respect lakini mi I don't care. Nimepitia shit mob sana na wanaume. So mi sina hiyo ati mambo na wanaume sijui anani respect. Mi nipate chenye nataka niende. Mi I don't care about ananipenda. Kwani kunakuwa na love siku hizi? Love is a scam.
Hakuna love.
Hakuna love. Love ni scam.
We.
So ni unapita na chenye umepata exactly.
Umepata?
Unafikiria hawa mademu unaona wana drive huku kwa barabara unaona wako fiti. Do you think ilikuja tu hivyo na silver platter?
No.
Walipita the same, unachora mchoro deal moja mzuri kabisa safi. Lakini sio umeniharibia deal wewe. Manzi nasikia umeni destroy.
Mimi sijakuharibia. I did not, first of all, you have an aunt mwenye alikuconnect. Now, this aunt of yours is a business partner wa Mr. Kaniaru.
Kaniaru, yeah.
You have been with this man and your aunt knows very well that this man has a wife and he has children. Actually, he has a family somewhere. And it seems like this man was ready to take you in. Hujamwambia uko na mtoto. First of all, you came with lies. Hujamwambia uko na mtoto, you also have a boyfriend. Of which hiyo sijaona kama imemuua, imemuumiza. Swali, shida yenye imemuumiza ni kusikia you're plotting to do something to him. Like you're plotting to poison this man. Hata sijui poison mumeenda mkanunua wapi? Arsenic, sijui what is arsenic. Poison jamani. Unajua hata heri seriously, heri uchukue mtu vitu zake uende lakini usimuue. Why?
Ai, hivyo ndio kuko imagine mrembo. Huku street ni chafu by the way.
Yes, na venye naona street ni chafu.
Street ni chafu. Street ni chafu. Sasa unafaa kujua hivyo ndivyo iko chafu. Lazima ufanye anything you can ku make it.
In your power to
Yeah, for the paper. Hakuna kitu ingine, just for the paper.
Na sasa juu ameenda and you're begging and all that.
Inshallah kwake Mungu amemwokoa.
Juu sasa nifanye nini ameenda?
Mungu amemwokoa.
But nitajaribu kwenda kumuingiza box tena nione kama ita make it.
Unajua hata ni kama ameenda na mic yangu, but I know he's not even far from where we are right now.
That guy loves me by the way, ananipenda sana.
And he has been treating you well.
Very well.
Why repay him with evil? Why?
Kwa sababu hivyo ndo wanaume wanakuanga. Hata umfanyie nini, si unasikia kona bibi na watoto, mbona wayuko pamoja na bibi yake?
Okay, unajua, okay, let me tell you, kuna some men out here who want to be polygamous, but kuna some things zenye zinawazuia from kukua how they want to live their lives.
Eh? Mbona yuko pamoja na bibi yake?
They are very responsible. Like that guy. Ninaona ni kama there was a reason behind you not being married, like kukuintroduce, but kukaa na wewe for 2 years, it's not easy, man. It's not easy.
I know it's not easy.
Na alafu ana provide everything, analipia hadi, obviously kumaanisha maybe your mom knows your sister, knows that analipia sister yako shule.
Of course, juu sasa mamangu sahii wanamjua analipanga school fees.
Wanamjua. Does your mom know what you were plotting? Ama pia alikuwa against?
She doesn't know. Auntie yangu ndo alikuwa na the whole plan.
So what was your plan after amekufa kuachia mali then?
So like mimi bado hiyo plan sikuwa alikuwa amenitumia messages but sikuwa bado nimefikiria kabisa kufanya hivyo.
Where is that drug? Iko wapi hiyo poison, hiyo nini?
Hiyo poison alinitumia kwa picha, si unaona ilikuwa kwa picha. So nilikuwa after tumemalizana juu alikuwa nina Mogadishu, niende nichukue, akirudi immediately nianzage kumwekeanga nini kidogo kidogo.
Kidogo kidogo. Yo, yani mambo ni mingi huko, mambo ni mingi. We, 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 we. I don't know what I can say about this. I don't know what I can say, but are you apologetic? You're not. You don't look like you're apologetic about anything.
No, I feel so bad by the way. Nimefeel vibaya. Yaani nimeona tu kitu inaweza tu, yaani kitu tu inaweza tu isha hivyo tu once.
Nothing is permanent.
Nothing is permanent. Nimefeel vibaya by the way. I feel really bad.
Would you,
Hata taka kunisikia. Maybe nimpatie sometimes. Nione kama itawaka.
but would you want to mend things? Obviously, not mending, but kuongea.
Naweza penda sana.
At least hata uapologize ama useme sababu.
Naweza taka kumapologizia but si sahi. Sahi najua haezi niamini. Hata hataki kuniona sahi.
Tunaweza muita, mnaweza ongea.
Kama anaweza itikia kukuja naweza kataka kuapologize. Imagine, nimefeel vibaya by the way. Cause hiyo ni kitu mbaya sana by the way. Hakuwa anafaa kuona hata kidogo.
We, I don't know whether we can, but you have his number, right? I'm going to use your phone.
Yeah, niko na namba yake.
I'm going to use your phone. Unajua hata ameenda na mic zangu, ameenda na mic yangu.
Oh. We, sawa.
Asijui kama ana realize kama ameenda nayo. So what we are going to do, acha nimuite nione kama atakubali, at least to we see kama atakubali kuongea.
Sahi amejam. Eh.
No, I'm not doing this because of you.
Sawa.
First of all, you have to know you've done something wrong.
Exactly, I know.
Na by the way, anaweza decide kukufungisha na whatever this is. You can be arrested because you've been plotting to kill someone, taking someone's life, attempting murder.
Exactly.
And you know this is Kenya.
True.
Anyway, acha nione kama nitamuona.
Sawa. Kaisa ameenda wapi yake?
Ndio yule ameketi pale, I think.
Ndio ule pale ameketi.
Either.
Lakini najua pressure yake hadi imepanda guys.
Hey, lakini hata wewe surely, why would you do that to such a man, a very gentleman?
Lakini imagine ni life venye iko siku hizi.
Hata ni kama ameshindwa kutembea. Alikuwa anaenda, you live this side?
Hapana, tuishi area, tulikuwa tumetoka bank, akasema nipeleke ile tu hike kidogo.
Sasa ndũngĩ Eh?
Kutembea, nature walk.
Tuende tembea tuende nature walk, tujue hii
Eh.
Okay.
Eh.
area vizuri, tujioneone hivyo. Yeah.
Acha tuende tuone kama atakubali kuongea na sisi.
Eh.
But we,
We, nasikia yani nimechemka, nasikia tu ni faint.
Ehe.
Guy,
lakini you know what you did is not nini,
Eh.
I know, but ni life.
si kama,
Sometimes circumstances huanga zinafanya.
Ĩni. Eh.
but it doesn't give you enough reason to do whatever you did, bana.
I know, I know.
You are a teacher, you're not paid well. To want more of what
I'm paid.
Eh.
you're getting in a bad way, in a illegal way.
Eh.
I know, I know.
Eh.
Sometimes inajipatanga tu kwa maovu kama hiyo.
Eh. Ndũ tondũ nĩ gũkararia
I guess circumstances in life.
Mister is here, I don't know he's crying or whatever is happening.
kĩndũ nginya ũtoĩ.
Sasa tumuongeleshe tuone.
Mm. Mm. Okay. Eh.
Oh, hata anaongea na simu.
Haya.
Yeah.
Mister, we have to look for you.
Eh. Eh?
Lazima tungekutafuta.
Si ndio naona what do you want?
Aki
Your lady here.
Again, he her again.
I want to apologize.
No. We said, okay, I am yet to, madam, nĩũiguaga Gĩkũyũ?
Nĩnjiguaga Gĩkũyũ.
I'm yet to reconcile with my own self.
Okay, would you, huwezi taka kusikia ni kwa nini alifanya hivyo?
Right? This is so fast. She's killing me. Killing me. Kũnjũraga.
Baby, you have to listen to me.
Eh, okay, njũraga.
Just listen, just listen to me.
Reke ngwĩre. We no ngarĩ we maitũ Njoki. We wĩ mami.
Asha.
Nĩwanyongithirie niĩ. Titigane nani. Please.
Please.
No, we.
Apologize. I want to apologize to you.
Ah, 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 ah. Eh, eh. Rĩu rĩ, rĩu aya, okay. Let us laugh the way you want it. Be calm the way you think.
I'm sorry.
Okay, madam.
I'm really sorry.
Let us listen to apology.
I'm really sorry. Niko
Eh? Are you talking? You listening to yourself?
I'm so sorry.
Do you know how you look like?
I know.
Was it to reach this far, my dear?
I'm sorry.
Surely.
And that's why I'm here.
No, okay.
Imagine walk all along, kukuja tu kukwambia pole.
Let me tell you. Let me tell you one thing, eh?
I know.
I think my phone is off. I was working. I was, by the way, doing something better for you. I was about to do something better for you.
You're reporting her.
Yes, of course. I have to.
You see, I told you, you're going to get reported because this is an attempt murder.
I reported you. I have to report you.
Don't do that.
I have friends in DCI and they'll take the rest. From today, it is not my case.
Please, Aki babe, I'm sorry. I'm sorry.
Why- You should not be sorry.
I'm really sorry. Don't do that to me. Don't do that. I have a kid.
You should buy drums and beat with your aunt.
I have a kid. I have a kid. I have a kid.
Hata huko unajua ana mwana.
Mugure ndarama.
I have a kid. Don't do that.
You didn't know that she has a kid.
Okay, kids we can bring, even if it is an orphanage, we can create an orphanage at home, you know? I'm capable of doing that, eh?
Please.
Which male or female, kijana ama msichana tena?
Kasichana.
Mtoto tena.
I have a kid.
Do you know she looks like a saint? This is a daredevil, surely. Women, what do you need?
Don't do that.
Wanawake, surely. Nĩ ũrĩ mũtwe mwega we? Okay.
Please, babe.
Ndigwĩka ũguo ĩ, ndigũtindanĩra nawe niĩ. Ndĩ Mũgĩkũyũ na nĩ ũĩ ũguo. No he ũndũ wanjĩka na ndagũthaitha. Please, ndũkaneke mũndũ ũngĩ ũguo tondũ nĩagakũraga. No niĩ ndakũheana ũthiĩ kũrĩ acio tata wanyu akũhikie na akwende, right? Tataguo akũhikie akwende agwĩke marĩa mothe arenda gwĩka, agũtware kũrĩa endaga gũgũtwara, thukuru icio ndĩrarĩhagĩra mwarĩ wa nyũkwa na gũkũ Ũthaya, Birithia. Si unajua? Niĩ ndĩ mũciari Birithia, niĩ ndĩ na mwana wakwa, ciana ciakwa nĩ cia gũthomera Birithia. Ti thukuru njũru, ndiraiga nĩ njũru ĩ, no nona niĩ ndithiaga na kũu na ti niĩ ndĩ mũciari na kũu.
But why?
What do you need? The why? So you are asking her?
I'm so sorry. I'm so sorry.
I have to ask because I'm also surprised.
You want to make You want to make me laugh where I'm crying.
So sorry.
It's I know it's not funny.
And and you are here listening to her.
I'm so sorry. I'm so sorry.
This This is not even a drama. Imagine.
Wambui, please.
Okay, do this.
Nisaidie. Imagine I'm so sorry.
Let me ask you a question. Wacha nikuulize. Have I ever suspected you in anything?
No, you have never.
Have I questioned anything that you do for me?
No.
I even go further like a fool to kissing you. Are you worth it? Are you worth kissing you yourself? Look at yourself. Do you know how demons look like?
No, you're calling me a demon.
You are. Demons do kill. That's what you are doing. Anyway, I am not here to make a movie. I'm not here to attract people. But what you have done to me, I have cancelled my trip to Mogadishu to make sure that you are just taken care of. You will talk with the relevant authorities. You'll be sorry to them. They do understand. By the way, they are very learned people and they take matters into questions, right?
So that's what is awaiting you.
So it's okay.
No, baby, please, don't do that to me.
So I want to go. No, it's okay.
Don't do that to me.
I won't do anything to you.
Forgive me.
Myself, I won't do.
Forgive me.
No, no.
It wasn't my plan.
The law will take its course.
It was my aunt's plan. It was my aunt's plan.
Why you are killing me?
It wasn't my plan.
No, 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 no.
Ilikuwa plan ya auntie yangu. Bado sikuwa nimekufanyia hivyo.
But who is the suspect here?
I know I'm a suspect. Lakini sikuwa nimefanya hivyo. Unajuaje kama ningekufanyia hivyo?
Okay.
But you were hiding things.
Singefanya hivyo.
You're hiding things.
Nani.
You are not a good person.
You were hiding You knew you had a kid, you knew you had a boyfriend, you knew what your aunt was planning, but you still went ahead.
Once you realized That I had a family. You are almost bite me on the other side of the road. Almost bite me. Yourself. Jumping up and high because I have a family. What does it concern you? What do you lack? Unakosa nini? Niwe ndĩroria.
I know. I know, guy, Akibe.
Niwe ndĩroria nĩkĩ wagaga?
Please, please.
Nĩkĩ wagaga njĩra?
Najua hakuna kitu nakosanga.
Well, anyway, I just want to hold my pressure because anyway, I want to hold my pressure because I have so many things to keep.
Hatuwezi enda tu nyumbani tuende tuongelelee hii, please. Nimekuwa apologetic.
Eh?
Yeah.
So I wish I had nothing to lose. That's what I can say.
Wambui. But I'm really sorry.
No, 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 no. Who is sorry?
I'm sorry.
Okay, what I do?
I'm so sorry.
Where, madam?
Yes.
Do I owe you anything?
You don't know me.
Was I to pay you?
I'm not here because I want to be paid.
No, no, no. I could have. No, no, you have done me something.
But at least
I thought it.
Sasa 10K ndio imefanya tufike hapa shwari.
No, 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 no. Was I looking for 10,000?
10K ndio Wambui, 10K ndio imefanya
Do I look like,
you are the one who,
tufike hapa.
am I worth 10,000?
no, nani?
Anyway, whatever it
Unajua?
10K reward.
is, eh? Which reward?
Enye alikuwa amesema reward ya 10K ndio imefanya tufike hapa shwari.
Okay, madam. So much for that. It's okay. It's okay.
Sa
It's okay. It's okay.
Mr. Heto.
But let me tell you, let me tell you, utalipa. You will definitely pay.
Yo. Heto. Sasa sijui utaenda kujificha wapi. Mimi nilikwambia what I was about to do and you knew this was to happen. But anyway, this man anakaa very heartbroken. You didn't do, hukufanya vizuri.
I know. I feel so sorry.
Nao amekuripoti. Is there anything yenye ulikuwa nayo yake?
Niko na vitu mingi sana amenifanyia.
What do you have? Anything like documents, kuna kitu alikuwa amekupatia?
Like hizo pesa tulikuwa tumeenda kutoa, alikuwa amenikashia kwa akaunti yangu.
Right now he's not even in his right. Unaona hata analilia hapa peke yake.
I know.
Seeing a man of his age crying, you've hurt his feelings.
True. I know.
You've shattered some dreams zenye alikuwa nazo.
I know he's very heartbroken and he cannot even trust again.
Well,